Nidhamu ya hali ya juu. Kama ratiba itatua hapa kwamba tunaweza tukaanzia sehemu nyingine baadaye tukarudi hapa. Kwa hiyo kufuata baada ya hapa. Karibu sana kiongozi.
Basi asante. Nadhani wengi wetu tumezoea siku ya mtoto wa kike, na siku hiyo inaadhimishwa siku ya tarehe 11 Oktoba kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu kitaifa sherehe hizi zinaadhimishwa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, na tutafanyia uwanja wa Sokoine. Mmeona mmepata bahati ya upendeleo eh? Basi baada ya kusema hayo, naomba nitambulishe uwepo wa wadau wetu kama ambavyo mwalimu ameshatueleza. Leo hapa tutakuwa na mazoezi mawili, utaendeshwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Serengeti. Na mada yetu ya mdahalo inasema watoto wa kike wana haki sawa kama mtoto wa kiume. Je, jamii yetu inalitambua hilo? Tumesikia mada eh? Mada yetu inasema watoto wa kike wana haki sawa kama mtoto wa kiume. Je, jamii yetu inalitambua hilo? Haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Tumeelewa eh? Kauli mbiu yetu inayotuongoza katika maadhimisho yetu ni haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Basi baada ya kusema hayo, kwa kuwa najua tutarudi na tutakuja kuendelea, nitaomba tuende uwanjani kwa
Haki yetu ni hatima yetu, wakati ni sasa.
Vizuri sana.
lengo likiwa ni kutia hamasa na kuleta uelewa katika jamii ili iweze kujua kwamba watoto wa kike wana haki sawa na wana uwezo sawa na watoto wa kiume. Lakini pia sambamba na hiyo tutatoa elimu katika kata ya Machochwe kwa ajili ya kuielekeza jamii iweze kuelewa haki na wajibu wa kuwalinda watoto wetu wa kike.
Daniel Misoji natoka Hope for Girls and Women Tanzania. Sisi kama Hope for Girls katika siku ya kike tumeendelea kumtetea mtoto wa kike. Katika mwaka huu ni mwaka wa ukeketaji na tumeweza kuokoa mabinti 65 ambao watano bahati mbaya tulikuta tayari wameshakeketwa, lakini kesi zao zinaendelea, ziko mahakamani. Lakini katika kipindi hichi bado tunaendelea kutoa elimu, kuelimisha jamii kwamba wajue kwamba mtoto wa kike yuko sawa na mtoto wa kiume, anastahiki zote kama mtoto wa kiume, kupelekwa shule, kupata haki zake sawa kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo tumeendelea kusisitiza kwenye jamii, kutoa elimu kwenye jamii na mashuleni pia, watu wajue kwamba mtoto wa kike ana thamani na anao uwezo wa kusaidia jamii hii ya Watanzania.
Nyanzara.
Wakati ni sasa.
Tena.
Hatima yetu wakati ni sasa.
Karibu uongee kidogo. Haraka mpenzi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu ni siku ya haki yake, ikishapewa anaitekeleza, si ndio? Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu kwamba mtacheza vizuri na mtaonyesha ushindi vizuri. Karibuni.
Kitundu.